Haleluya, watu wa Mungu. Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu pia kwa ajili ya siku nyingine ambayo ametupa kibali kuweza angalau kushirikishana mambo muhimu kwa ajili ya utukufu wa Mungu katika nyakati hizi ambazo kila mtu au niseme walio wengi wako katika kutafuta wokovu wa kweli. Majina yangu ninaitwa ni Mariam Dani. Ninamshukuru Mungu pia kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Veronica Lucas ambaye Mungu aliye hai ameweza kunikutanisha naye kwa ajili pia kuweza kushare jumbe mbalimbali, kushare shuhuda mbalimbali. Basi niseme tu Mungu aendelee kumbariki na kumtunza. Asante pia mtazamaji na unaifuatilia channel hii ya Veronica Lucas. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako. Mungu aweze kufungua fahamu zako, Mungu azitakase fahamu zako, na Roho Mtakatifu aweze kukufunulia katika haya ambayo mara nyingi mtumishi wa Mungu Veronica Lucas amekuwa akiyatoa kama shuhuda au maonyo au jumbe mbalimbali, lakini pia na wako wengi ambao wamekuwa wakifunuliwa huku na kule. Ninamshukuru sana Roho Mtakatifu kwa utendaji kazi wake. Haijalishi niko mbali, hatuishi mkoa mmoja na mtumishi wa Mungu Veronica Lucas, lakini mara nyingi shuhuda ambazo au jumbe ambazo amekuwa akizitoa na mimi pia nilikuwa nikishuhudiwa hayo tena miaka mingi iliyopita. Leo naomba nieleze kidogo kwa kipande kidogo safari ya wokovu na kutembea katika laana. Haleluya. Ninamshukuru sana Bwana Yesu kwa wema wake. Nililelewa katika kanisa Katoliki, nikakuwa pale na nikatimiliza sheria na kanuni za kanisa, utaratibu, kwamba nilibatizwa, nilipokea komunyo ya kwanza, nilipokea kipaimara na hata ndoa pia niliipata katika kanisa Katoliki. Nikiwa binti nina umri wa miaka 18, nikiwa katika shule fulani ambayo ilikuwa inaongozwa na masista. Pale maisha yalikuwa ni mema sana, maisha ya uchaji, tukiwa mabinti wadogo na nikiwa na ndoto za kuingia utawa. Ninamshukuru sana Bwana Yesu kwa mwaka ule niliweza kutokewa na Yesu Kristo nikiwa nimelala katika maono, na alinipa maagizo. Na bahati mbaya sana katika maagizo yale sikuwahi kumfunulia mtu yoyote. Mpaka miaka hivi ya karibuni ndo angalau nimeanza kueleza, hata kueleza kwamba niliwahi kutokewa na Bwana Yesu Kristo. Na mwaka uliofuata, bahati mbaya sana, nilianguka katika dhambi. Nilipoanguka katika dhambi, mpaka shule ile niliokuwa nasoma nilifukuzwa, niliondolewa. Nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani nikakaa na mama yangu. Mama yangu ni mjane wa siku nyingi. Nilipokaa na mama kwa muda mrefu akinitunza, baadaye akanishauri nitafute kitu cha kufanya kwa ajili ya kuweza kujiingizia kipato. Basi niliamua kuanza kuuza sokoni. Nilianza kuuza kama genge sokoni. Na Mungu aliye mwaminifu hakuniacha, kwa sababu katika biashara ile ndogo niliyokuwa naifanya niliweza kumuona Mungu sana, kwa sababu niliuza na vikaisha, mpaka baadhi ya jirani zangu ambao tulikuwa tukiuza pamoja wakati fulani waliwahi kutamka kwamba huenda ikawa ninatumia dawa. Lakini kiukweli wakati huo hata habari za mganga wa kienyeji mimi nilikuwa sizijui. Haleluya, watu wa Mungu. Na katika kipindi hicho hicho, yani mwaka mmoja baada ya kutokewa na Yesu Kristo, sasa wakati huu nilikuwa na miaka 19. Kuna siku moja nikiwa sokoni ninauza, walikuja vijana watatu. Hawa vijana walikuwa wanafanana. Hawa vijana rangi zao zilikuwa moja. Hawa vijana mavazi yao walikuwa wamevaa Suruali na suti, lakini zote pia zinafanana. Wakanisalimu, wakaniambia Bwana Yesu anakupenda. Siku ile ya kwanza walipokuja, nilishindwa kuwatazama, niliinama, nikawaitikia tu kwa kichwa. Wakaondoka. Baada ya siku 3 walirudi tena. Lakini bahati mbaya sana, siku ya 3 waliporudi walikuta tayari moyo wangu umekwisha geuzwa. Kwa sababu baada ya tukio lile la siku ya kwanza, mimi nilirudi nyumbani nikamsimulia mama ya kwamba wamekuja watu wameniambia kwamba Yesu ananipenda. Mama yangu alihamaki akaniambia hapana, hao watu sio watu wazuri, ni hawa mahubiri wa uongo. Kwa hiyo ni manabii wa uongo, achana nao kabisa. Tena wakija waondoe, wala usitake kuwasikiliza. Lile jambo nikaliweka katika moyo wangu kwa sababu aliyezungumza nami ni mama yangu mzazi. Kwa hiyo walipokuja watu wale, walipofika tena na ujumbe wao ule ule kwamba Bwana Yesu anakupenda, mimi niliwafukuza. Na si kuwafukuza tu, bali nililotamka ambalo ninalijutia mpaka leo, ambalo limenigharimu miaka mingi, nikitembea katika laana ya Mungu mwenyewe. Niliwaambia kwamba kila siku mnakuja hapa mnasema Yesu, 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 Yesu. Hivi mnafikiri kwamba watu wote tukienda kwa Yesu shetani atabaki na nani? Fikiria kauli kama hiyo, mtu wa Mungu. Na nilizungumza kwa ukali na ujasiri. Wale vijana walitazamana, wakanitazama, wakaondoka. Sikuwaona tena katika maisha yangu. Ndipo hapo maisha yangu baada ya muda si mrefu yalianza kubadilika. Nilikuwa ninaenda katika hali ya kuhisi kama ninamcha Mungu, lakini nilikuwa ninakwenda katika taratibu tu za dini, nikiabudu nikitoka, lakini dhambi nilikuwa nafanya kama kawaida. Nilikuwa nafanya dhambi kama kawaida. Nilikuwa sipati hofu ya dhambi kabisa. Nafanya dhambi siku nikijisikia kwamba naenda kuungama, naenda naungama, nikirudi. Lakini pia hata kule kuungama nilikuwa wakati mwingine sielewi kwamba ninaungama kitu gani, kwa sababu mengi ambayo tulikuwa tukiyawazia, ukitazama sana ilikuwa ni zile dhambi tu za mwilini. Unaangalia amri 10 za Mungu na bila ufafanuzi wake unachukua hiki na kile, lakini unakwenda kuungama, lakini ndani ya moyo wako huna moyo kabisa wa dhati wa kutubu. Risakarabakoria. Bwana Yesu turehemu. Unakwenda kuungama, lakini ndani yako huna moyo wa toba. Unakwenda ni kama vile tu desturi au taratibu za dini na madhehebu. Niliishi katika maisha hayo, nikasoma. Mama hakunikatia tamaa. Alinipeleka katika kozi fulani, nikaenda nikasoma, lakini hata huko kwenda kusoma bado nilikuwa naendelea na dhambi. Wakati huo nikathubutu hata nikiwa bado binti mdogo kutumia vidonge vya uzazi wa mpango ili kwamba nisipate ujauzito, lakini dhambi zingine zote nafanya. Kanisani nilikuwa naenda pale tu ninaposikia kwamba leo ninataka kwenda kanisani, lakini nilikuwa simaanishi. Ninazungumza haya si kwamba ninataka labda jambo fulani lifanyike kwa manufaa yangu, hapana. Nilikuwa nimekaa katika muda huu baada ya kutoka katika shughuli zangu za utafutaji wa riziki, nikasema ngoja nipumzike, lakini nimeshindwa. Ndani yangu nimesikia shuhuda zinahitajika nizitoe za maisha yangu. Wako wengi ambao wanapita katika eneo gumu, yamkini katika shuhuda hizi wako ambao Bwana atawaponya, wako ambao Bwana atawaokoa. Katika maisha hayo niliendelea, nikafaulu masomo yangu.
Wakati huo ninarudi, inaonekana kama ni mtu aliyefaulu, aliyeonekana yamkini huko alikokuwa chuoni ametulia, lakini chuoni nilikuwa nafanya mambo ya ukahaba. Nakutana na wanaume mbalimbali. Bwana Yesu aturehemu. Nikaja nikaajiriwa kazi. Nilipoajiriwa kazi, nikaanza kazi na nilikuwa ninaenda vizuri. Ukitazama ilikuwa ni kama vile unaona kama kuna baraka sana kazini. Lakini ni adui tu alikuwa ananistawisha kutaka niendelee katika utawala wake. Nikafanya kazi na ndani ya mwaka mmoja baada ya kazi mwaka mmoja, mwaka uliofuata vijana wengi walitokea kutaka kuniposa. Katika hao mmoja wapo alikuwa ni kijana wa Kiislamu na wengine walikuwa ni Wakristo. Nikarudi tena kwa mama. Nikamwambia mama kuna hiki na hiki na hiki. Mama akanichagulia mchumba. Akaniambia olewa na huyu ambaye ni kabila yangu. Kweli nikakubali, taratibu zote zikaendelea mpaka mambo ya ndoa yakapita. Lakini haikuwa rahisi kwa sababu ishara za Mungu zote zilikuwa wazi. Kukataliwa kulikuwa wazi. Magomvi yalikuwa wazi tangu kipindi kile cha uchumba. Lakini kwa hali za kibinadamu hatukuweza kuelewa. Maneno yalikuwa mengi mno kila itwapo leo. Mara uchumba unavunjika, mara wanasema tuendelee hivyo. Lakini bahati mbaya sana, mpaka hata wakati tunaitwa kwa ajili ya kwenda mafundisho kabla ya ndoa, hata padri aliyetaka kutufundisha ndoa alikuwa hataki mimi nifunge ndoa na yule kijana. Sababu zake alizozitoa, alisema mimi nilikuwa naonekana mkubwa kuliko yule kijana, yaani mkubwa kiumri. Lakini watu wakamwambia hapana, huyu binti kwa huyu kijana mbona ni mdogo? Basi padri alikubali tu kufungisha ile ndoa shingo upande, lakini hakukubali pia kutupa mafundisho yoyote. Walituita katika mafundisho, lakini tulipoenda padri alisema mimi sitawaambia chochote kwa sababu kila kitu mnakijua, mnaweza tu mkaenda. Ndoa ile ikafungwa. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe. Lakini wakati ninaolewa, baada ya muda mfupi tu katika ile ndoa, niliona mtu katika ulimwengu wa roho amenitokea. Alikuwa ni mzee ambaye katika sura yake ilivaa kijana mmoja, ambaye huyu kijana naye alikuwa akitaka kunioa. Alikuja kwangu akaniambia, si umekubali kuolewa? Nenda tuone kama utaishi. Mimi sikujali wala sikumsimulia mtu yoyote. Niliona ni ndoto tu nikadharau, lakini kumbe ulikuwa ni ujumbe halisi. Nikaondoka nikahamia mji ule ambao mume alikuwepo, tukaanza maisha. Haleluya, watu wa Mungu. Katika maisha hayo tuliyoyaanza, hakika ilikuwa ni dhiki ambayo mwanadamu mwingine awaye yote yamkini asingeliweza kuivumilia. Katika mahangaiko yangu katika nyumba mbalimbali za ibada, nilikutana na mengi. Nilikutana na watu waliojitambulisha kama watumishi wa Mungu. Walinitapeli pesa. Wengine walinifanyia vitendo vingi tu vya hujuma. Wengine walinitukana. Wengine walinilaani. Fikiria hizo laana, mtu wa Mungu. Yes, walinilaani. Na ukiangalia sana moyoni mwangu, ninamtaka Bwana wangu Yesu Kristo. Moyoni mwangu ninatafuta wokovu wa kweli. Moyoni mwangu kumejaa shauku, kumejaa kiu ya kulijua neno. Lakini bahati mbaya katika kuzunguka kipindi karibia hicho chote, wengi hawakuwa wanajua hitaji langu ni nini. Hitaji langu lilikuwa ni neno. Hitaji langu lilikuwa ni msingi wa wokovu. Hitaji langu lilikuwa kama lile neno linavyosema ya kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine yote mtazidishiwa. Hitaji langu lilikuwa pamoja na kwamba nilikuwa nahitaji uponyaji kwa jinsi ya mwili, lakini yamkini kama ningeweza kukutana na neema ya mtumishi fulani ambaye angeweza kunikalisha chini kama Mariamu na Martha walipokaa chini kujifunza. Hata Yesu Kristo akawa amemwambia Martha kwamba Mariamu amechagua fungu jema. Maana katika heka heka zile ilifika mahali nilitamani, fika mahali nililia sana, nikamwambia Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninatamani kukimbia kama alivyosema mtumishi wa Mungu Daudi, nikae mbali, nijifiche jangwani. Wakati mwingine nilikuwa nikifikiri haya, ikawa inanijia ndani yangu, itakuwaje? Jangwani nitakwenda kukaa na nani? Jangwani nitasema na nani? Na wakati Bwana kuna mambo ameachilia ndani yangu, niwaeleze watu wengine wapate kuponywa. Haiwezekani, ni lazima nikae na watu, nijifunze ya watu, nami pia niweze kutoa wengine wajifunze kupitia mimi. Kwa hiyo ile hali ya kutaka kukimbia kukaa mbali na watu ikawa pia inaondoka. Ninayoeleza haya ni kwa muktasari sana, lakini yako mengi sana niliyokutana nayo, ambayo mengine nilikutana na watu wanaotoa nabii, lakini wakati fulani Bwana aliponipa kuona, ilikuwa ni roho nyingine inayotabiri, sio Roho Mtakatifu, ni roho nyingine kabisa. Yaani mtu anasimama anatabiri, lakini Bwana anafungua macho, unatazama, unakuta ni joka. Joka ndio linaongea, lakini watu kwa kutokujua wanakubali, wanapokea. Lakini ili upate kujua udhihirisho wa Mungu, zile nabii huwa hazitimiagi. Unapewa tumaini, lakini hilo tumaini hulifikii. Unatoa, unaweza ukauza yote, lakini unakuta kila siku unazidi kutindikiwa. Jifunze katika hayo, mtu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kipindi chote hicho nilivyopita, ikafika mahali sasa nikakuta kama nataka kuchanganyikiwa, nikaanza kuhangaika. Nilikuwa ni msomaji wa neno, yani kitabu kitakatifu cha Biblia, na nilikuwa ninasoma kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, lakini ghafla ile ikakata, nikajikuta naanza kukimbizana kwenye makanisa. Naingia hapa, nikifika nakuta moyo hauna amani, natoka. Nilikuwa nakaa pengine miezi mitatu, moyo hauna amani, natoka. Naingia sehemu nyingine, moyo hauna amani, natoka. Naingia sehemu nyingine, moyo hauna amani, natoka. Mpaka ikafika mahali nikaamua kurudi kanisa Katoliki. Nikarudi, na bahati nzuri nilimkuta padri mmoja, ikabidi ninyenyekee. Nikaanguka magotini pake, nikaambia, Baba unirehemu, maana yamekuwa haya na haya na haya, yamenikuta haya na haya. Nikamsimulia kisa kizima kwa sehemu ambazo Roho Mtakatifu alitaka nimsimulie. Ninamshukuru sana yule padri, aliniombea akanibariki, akaniambia, mwanangu, ikiwa una huduma Bwana na akufanikishe, endelea mbele, dini isikuzuie. Nikapata imani, nikapata nguvu, nikatoka. Sasa nikaendelea ndani ya kanisa. Risakarabakoria roboshi kamandasaka, Jesus Christ. Lakini sikuweza tena kuendelea. Siku moja nikiwa naabudu ndani ya kanisa, nimeingia kwa ajili ya misa, ghafla nikakuta kuna joka linatokea ule mlango anaopita waumini, linaingia ndani. Lakini namshukuru sana Roho Mtakatifu kwa uaminifu wake, kwa sababu alinitumia kuomba na lile joka likaangamizwa. Baadaye nikakuta naanza kupunguka ndani, yaani ile nguvu tena ya kuomba ikawa kama inashuka. Nikawa ule uwezo niliokuwa nao wa kuweza kuomba hata masaa mengi nikawa siwezi. Nikaanza kuwa nataka kuwa kama vile tena nataka kurudi kama kule nyuma, yani mtu tu wa kawaida tu, mtu asiyedumu katika sala, mtu asiyedumu katika kuomba. Moyo wangu ukaanza kupata shida. Baadaye nikajikuta tena nimetoka, Nikaenda tena kwenye kanisa fulani la Kipentekoste. Kule nako nilipofika nilikaa kama miezi 3, sikuweza tena. Nikatoka. Kwa sababu nilikuwa na kiu. Kuna kitu nilikuwa nacho ndani natafuta. Wakati mwingine hata mimi nilikuwa sielewi ni nini, lakini nilichokuwa najikuta nikifika, nikikaa, baada ya muda siwezi. Lakini pia wakati mwingine hata wale watumishi walioko pale wakinitazama wanaona huyu mbona kama sio mwenzetu, alafu wanaanza kunipiga vita. Nikishaona vile kunguru mwoga ukimbiza ubawa wake, ninatoka ninakimbia. Kafika mahali nikasema hapana Bwana, siwezi. Kafika mahali nilisema hapana, hakuna mwanadamu mwaminifu. Na katika haya wakati fulani ninatafakari, ulinijia wimbo. Wakati ninatafakari wokovu, ulinijia wimbo. Naomba nikushirikishe kidogo. Ninatamani wokovu wa kweli, ninatamani wokovu wa kweli, ninatamani wokovu wa kweli, ninatamani kuwa kama Petro, ninatamani wokovu wa kweli, ninatamani kuwa kama Elisha, ninatamani wokovu wa kweli, ninatamani kuwa kama Yohana, ninatamani wokovu wa kweli, ninatamani wokovu wa kweli, ninatamani wokovu wa kweli, ninatamani wokovu wa kweli, ninatamani wokovu wa kweli. Sio wokovu kwa jinsi ya nje, ninatamani wokovu wa kweli, bali Baba abadilishe moyo. Ninatamani wokovu wa kweli, nao moyo udhihirishwe nje. Ninatamani wokovu wa kweli, si wa mapambo kwa jinsi ya nje. Ninatamani wokovu wa kweli, ninatamani wokovu wa kweli, ninatamani wokovu wa kweli, ninatamani wokovu wa kweli, ninatamani wokovu wa kweli. Hiki ni kipande tu cha wimbo ulionijia wakati ule ninahangaika huku na huku, na shida ilikuwa kwamba wengi wanamhubiri Kristo nje, lakini mioyo yao iko mbali nao. Sasa Mungu kwa neema yake hutupa kuona, hutupa kuona vya sirini, hutupa kuona yaliyojificha. Kwa hivyo hata kama mtu anamhubiri Kristo, lakini matendo yake ya ndani yako kinyume chake, huyo mtu amekwisha kujihukumu yeye mwenyewe. Na hata katika masuala ya mavazi kama tulivyopita kushuhudia, hata mtumishi wa Mungu Veronica Lucas amekuwa akishuhudia sana kuhusu mavazi. Mtu wa Mungu, mwana wa Mungu, ikiwa kweli unamtafuta Yesu Kristo na unatamani wokovu wa kweli, mwambie Bwana akutakase moyo, mwambie Bwana akutakase ufahamu wako na akili yako. Nami pia ninakuombea neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakuombea utakaso wa Bwana wetu Yesu Kristo, ili upate kujua ya kupasayo kutenda, upate kuona na kusikia yale ambayo Bwana anayaamuru katika kanisa lake. Usikae kusikiliza mahubiri ya kupata na kupokea, kwa sababu hayo unayoahidiwa kupewa, mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, hata ukipewa mali za namna gani, ilhali moyo wako au nafsi yako au roho yako itakwenda kuangamizwa, hayo yatakufaa nini? Umewekwa chini ya jua ili kusudi umtukuze Baba. Umewekwa chini ya jua ili kusudi umwabudu Baba katika roho na kweli. Muombe tu neema ya utakaso, na utakapojaliwa Roho Mtakatifu wa kweli akashuka ndani yako, hakika hakika Haya tunayokusimulia leo au tunayokushuhudia leo, nawe utakuja kusimama, utashuhudia. Naomba tukutane tena kwenye klipu nyingine ambayo nitakuja kueleza swala pia la ujazo wa Roho Mtakatifu. Ubarikiwe.